Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako hapa, sipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 28 kwenye upande wa soka la Tanzania, ukiweza kushuhudia msimu uliopita wakiweza kufanya makubwa kwelikweli baada ya kuweza kuandika rekodi tofauti tofauti ndani ya klabu yao. Ukiweza kushuhudia pia nyota ambao wapo kwenye kikosi cha Young African ni moja kati ya kikosi bora kabisa kwenye upande wa soka la Afrika Mashariki, unaweza kusema na kati pia, kwa sababu tu ya namna ambavyo idadi ya wachezaji wao wa kigeni ambavyo imeweza kuwa ni ya kivutio, na pia unaweza kusema kwamba ni namna tu ambavyo wamekuwa wakiendelea kuweza kujipambanua, kuweza kufikia yale malengo makubwa ya kimataifa. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kwamba sasa hivi ni kipindi cha usajili. Uliweza kushuhudia Young African ikiweza kushusha majembe matano ya kimataifa, ukiweza kushuhudia moja kati ya watu muhimu kwenye ile ushindani. Unafahamu kwamba usajili pia ni kama ushindani, kwa hiyo kila mmoja anakuwa akimuona mchezaji anamtolea macho, na mwisho wa siku wanaingia katika bato ya kuweza kumfukuzia. Atakayeshinda unaweza kusema ndio mshindani. Unaweza kushuhudia mambo ya kina Aziz Ki, watu waliweza kuvutana shati huko na kule, lakini Young African ikaweza kufanikiwa kuweza kupata saini yake kwa mkwanja mrefu kweli kweli, ukiweza kushuhudia Young African wakifanikiwa kwenye hilo. Sasa unaambiwa Yanga wanakwenda kupindua meza tena kibabe kwa mara nyingine. Hapa anazungumzia Simba, si mtu mwingine bali wanataka kuweza kufanya maajabu kwenye upande wa soka la Tanzania, kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Unafahamu kwamba Simba wana nyota wao moja kati ya vijana hatari na tishio. Hapa anazungumzia si mwingine bali ni Pape Ousmane Sakho. Unafahamu Sakho moja kati ya viungo bora kwelikweli, na walikuwa wakiweza kuwania tuzo ya goli bora la CAF, na hatimaye ameweza kushinda tuzo hiyo na kuwa miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kuondoka na tuzo hiyo. Kumbuka aliweza kushinda pamoja na kaka yake, hapa nazungumzia Sadio Mane kutoka kule Senegal. Nafahamu kwamba naye pia anatoka Senegal. Sasa unaambiwa engineer tayari alikuwa ameshaweza kutimba kule Senegal kuweza kuhakikisha wanakwenda kufanya maajabu. Unaambiwa maajabu hayo ni kuweza kumshawishi kijana huyo aweze kufanikiwa kuweza kutua ndani ya kikosi cha mabingwa wa kihistoria Young African kama ilivyokuwa walivyokuwa wakiweza kuhitaji awali. Hapa nazungumzia Pape Ousmane Sakho, yeye hana muda wa kuendelea kukaa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na amekuwa wakileta ofa Tofauti tofauti, watu kutoka nje. Hapa nazungumzia kama Al Hilal walileta ofa, lakini Pape Ousmane Sakho alikuwa yeye hahitaji kwenda kuishi Sudani. Wakaleta ofa Wydad Casablanca ambao alitoka Simon Epgod Msuva, lakini haikuweza kujibiwa vile ambavyo ilitakiwa. Sasa unaambiwa injinia rais wa Young African yeye amekwenda kuzungumza na kijana kuona namna gani ambavyo wanaweza kulifanikisha hili kuendelea kubaki ndani ya ardhi ya Tanzania, lakini sio kule ambako yuko bali ni kule wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Sasa kinachoenda kutokea, unaweza kusema hii sasa itakuwa ni vita ya kiusajili, kwa sababu tutaweza kushuhudia je, injinia atakwenda kufanikiwa kwenye hilo ama kijana ataendelea kubaki kwa mabosi zake wa zamani. Hapa nazungumzia Simba Sports Club. Kumbuka mkataba wake na yeye unaelekea ukingoni, Pape Ousmane Sakho. Hivyo Simba wanajitahidi kwa kila namna waweze kufanikisha dili hilo, mchezaji asije kuondoka huru kama ilivyo kwa timu zingine. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.